Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo njema ambayo Bwana ametupa, na ni Jumatatu njema tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Lakini wiki hii tutakuwa tuna maombi ya mnyororo. Maombi ya mnyororo ni maombi ya mara kwa mara yasiyokatika. Kwa hiyo tutakuwa tuna vipindi mbalimbali vya maombi. Tafadhali utakapoona message imeingia katika grupu alafu imesema maombi ya mnyororo, usiache kuyasikiliza. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Na leo ni siku nzuri sana, tunaenda kujiweka wakfu. Lakini kabla ya ibada ya leo ya kuanza, nimshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo tuliokuwa nao wa siku 40 na hatimaye tumeuhitimisha. Mungu amekuwa mwema sana. Na tunaenda sasa kujiweka wakfu kwa Bwana siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu, kama ilivyo kawaida ya kwamba huwa tunaenda mbele za Mungu na kujiweka wakfu kwa Bwana. Na tunaona maandiko huwa yanasema tunaposimamia ule mstari wa kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29, ambao maandiko yanasema Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Tunaona zipo baraka ambazo Mungu anaziachilia kwa watu wake, na huwa kuna watu waliowekwa wakfu kwa ajili ya kubarikiwa. Kwa hiyo ni lazima Mungu aangalie ni nani aliyejiweka wakfu ili ambariki, na ndio maana akahitaji wana wa Israeli wajiweke wakfu kwa Bwana ili Mungu yeye apate kuwabariki. Na tumekuwa kila siku tukiongelea kwa habari ya kujiweka wakfu, na tunaona kabisa ya kwamba kujiweka wakfu ni hali ya kutengwa kwa ajili ya kubarikiwa na Bwana, lakini tunafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kipindi ile alama inampa Mungu nafasi ya kutubariki, wakati huo huo kuna alama inayomuonyesha shetani ya kwamba hawa watu hauruhusiwi kuwagusa na hawagusiki. Kwa hiyo Mungu anapoiona ile alama anaachilia baraka zilizoamriwa ama alizoziamuru yeye kwa kipindi hicho cha wiki hiyo. Na kunakuwa kuna matukio mbalimbali Mungu anayaruhusu ya kutokea kwa ajili ya kukubariki. Kwenye kazi za mikono yako kunakuwa kuna matukio mbalimbali Mungu anayaruhusu yatokee kwa ajili ya wewe kubarikiwa. Kwa hiyo unapoona Mungu anaruhusu mtu mmoja abarikiwe, huwe una uhakika ya kwamba huyo mtu kuna alama katika ulimwengu wa roho ambayo inamtambulisha kwamba anastahili kubarikiwa. Lakini kuna kitu cha ajabu sana nimejifunza jana. Nilikuwa nikimfanyia maombi binti mmoja, halafu akawa anaongea, na muda mwingine huwa napenda kusikia vile ambavyo adui akiwa kwenye mateka, kwa sababu kuna nyakati shetani ukimweka kwenye umateka siri zake anazitoa. Sasa jana nikawa baada ya kumweka katika mateka yule binti, nikakaa kabisa, nikawa nashurutisha yale mapepo kwa jina la Yesu, yakawa yanaongea vitu vya ajabu sana. Na nikamwita mdogo wa yule mtu ambaye nilikuwa nikimwombea, mdogo wake, nikamwambia kaa pale, nataka uwe unafanya ulinganifu wa maisha yenu ya halisia katika mwili, ukifuatisha hichi ambacho mapepo yanaongea. Sasa mapepo yakawa anasema ya kwamba yule bibi ameua watoto zake pamoja na yule baba wa yule mtoto ambaye sasa ndio tunamhudumia. Sasa yale mapepo yamemshikilia yule mjukuu sasa, yani bibi amemshikilia mjukuu, ameingia kichawi sasa, amebanwa, anajiongelesha pale ya kwamba ni ukweli nilimuua mtoto wangu ambaye ndio baba wa huyo mtoto ambaye sasa tunamwombea. Sasa kuna kitu cha ajabu sana nilikisikia, alafu nikajiuliza mara mbili mbili. Kuna mtu mmoja mwingine sasa, yule binti ambaye alikuwa nimemweka amwangalie dada yake na kumuuliza maswali, akawa anasema ya kwamba we bibi ulimuua na yule ya mtoto wako mwingine aliyeokoka. Sasa lile pepo ambaye ndio sauti ya bibi yake anasema ya kwamba Yule sio kwamba aliokoka, alikuwa anahudhuria tu kanisani na kuokoka kwake kulikuwa jina, ndio maana tuliweza kumuua. Hakukuwa na chochote kilichokuwa kinamlinda, hakukuwa na jambo lolote lililotuzuia tusimuue. Kwa hiyo tukamuua. Ni ukweli, tunakiri ni sisi tuliyemuua. Sasa wale wahudumu niliokuwa nikifanya nao pale kazi, mimi nawaangalia sura zao, wana wao wote tumeokoka pale, comment yao kutoka kwenye sura zao itaongea nini? Mmoja akasema hapa kuna kazi. Kumbe unaweza ukajiita umeokoka na ukafa na mapepo yakakuua. Yaani sio umekufa kifo cha kimungu, mapepo yakakuua. Nini maana yake? Huna alama yoyote ya namna ambapo unaweza mapepo yakashindwa kukumaliza. Na ndio maana tunapojiweka wakfu katika ulimwengu wa roho, hauelewi ni kitu gani kikubwa sana huwa kinatokea kwenye maisha yako, hauelewi. Na kama usingekuwa unahudhuria hizi ibada kwa uaminifu, yamkini leo usingekuwepo, ama yamkini leo ulivyo navyo usingekuwa navyo. Kuna baraka nyingi, lakini kuna ulinzi mkubwa sana. Na mapepo yakawa yanaendelea ku manifest pale, kusema ya kwamba tuna hasira sana na wewe. Wanaongea kwangu sasa, tuna hasira sana na wewe, sema tu haufikiki, haugusiki. Lakini kama ungekuwa umegusika, yakacheka akasema tungekuwa tulishakumaliza zamani. Wewe ndio unayetufanya tushindwe kumuua huyu, unatufanya tushindwe kumuua huyu. Sasa kuna mambo mawili hapo, ya kwamba yanashindwa kumuua yule kwa sababu yule namuombea kila siku, namtamkia kila ulinzi, lakini pia namjua huwa hakosi ibada za kujiweka wakfu kwa Bwana. Kwa namna fulani hawawezi kumfikia. Mimi sijawahi kujiombea kwamba sasa najifunika kwa damu ya Yesu, sasa nafanya hivi. Sijawahi fanya, lakini nachojijua nimejiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kazi yake. Ile alama tu ya kwamba nimejiweka wakfu, giza haliwezi kunigusa. Na ndio maana mapepo anasema wewe hugusiki, haushikiki, haufikiki. Si kwa sababu ninakesha ninajiombea, ni kwa sababu ninajiweka wakfu kwa Bwana. Ukiona nimekesha nimeomba, ungekuwa unayasikiliza maombi yangu. Hayanihusu hata dakika, yanawahusu watu ambao ndio ninyi mnaonisikia ama wewe unayenisikia. Lakini kwa nini sifikiki? Ni kwa sababu kuna alama ya kimungu ambayo Mungu ameachilia moto wake, ulinzi wake, ambao namsihi Roho Bwana, hiyo alama ya kujiweka wakfu ikaachilie moto kwenye maisha yako, hiyo alama ikaachilie ulinzi kwenye maisha yako, na wewe usifikike wala usigusike kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta kuna namna ambapo haya mapepo yanapokiri kwamba hayawezi kumfikia mtu wa Mungu, yanapokiri ya kwamba hayawezi kukugusa. Mimi huwa muda mwingine natiwa moyo sana kwenye kumtumikia Bwana kwa sababu kuna ulinzi. Hata wewe unapojiweka wakfu kwa Bwana, vitu vyako, mali zako, ndoa yako, mahusiano yako, afya yako vinafunikwa na ile nguvu ya Mungu kwa sababu umejiweka wakfu kwa Bwana. Na mimi nilikuwa nadhani ya kwamba hichi kitu ni sisi tu watu wa rohoni katika ulimwengu wa nuru, kumbe hata watu wa giza na wao huwa wanajiweka wakfu kwa miungu yao. Na nataka nikuambie kitu kimoja. Yale mapepo jana, yule bibi sasa amemanifest pale, nikawa namwambia yule bibi bado ni hai, na yule ndugu yule, wale watoto wake wanasema ni ukweli yuko hai na huwa anaumwaga kweli, yani muda wote amekaa katika hali ya kutaka kufa, yuko kijijini huko. Sasa nikawa naongea kupitia ile spirit yake, naambia sasa, wewe nani aliyekuambia uwe mchawi? Akaambia ese, kujitu, yani hii ni historia ndefu. Nikaambia sasa nataka wewe, nataka nitume hawa jukuu zako wakulete Dar es Salaam nikuombee. Alisema sitaki kabisa, mtaniletea shida. Akaambia hivi, huko nilikojiunga mpaka ninatumikishwa hivi, ninajilaumu kwa nini nimejiunga huko, ninajilaumu. Kwa nini maana yake? Mtu yoyote anayejiweka wakfu kwenye giza anajilaumu kwa nini aliingiaga huko na hawezi kutoka. Lakini tunapojiweka wakfu kwa Mungu wetu tunafurahia kila siku na tunasema kwa nini hatukujiweka wakfu toka miaka ya nyuma? Nini maana yake? Kwa Mungu wetu tunapojiweka wakfu kuna furaha, kuna baraka, kuna amani. Wale wa mapepo wanapojiweka wakfu kwa miungu yao wanapitia shuruba nyingi sana. Nilikuwa na hoji pale, akasema tunachapwa, tunapigwa, yani huko kwenye giza ni kichapo, ni kupigwa, lakini huku kwetu sisi ni kubarikiwa, ni kuinuliwa.
Tunataka mtu mmoja, usikaekae tu namna hii unaning'inia ning'inia. Usiwe tu kama haupo upo haupo upo. Kama umeamua kuokoka okoka. Kama umeamua kusimama simama. Kama umeamua kujiweka wakfu jiweke wakfu. Ila tu kwamba unasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, lakini hautembei kwenye maelekezo ya kimungu yanayotolewa kwenye hizi ibada, bado haupo salama. Ni lazima utembee kwenye maelekezo. Huyu bibi nilikuwa nawasikiliza wale wajukuu zake, yani kwa maana sasa sijui ndio wajukuu zake wanaeleza kwamba huyo mtu aliyekuwa ameokoka alikufa, na anasema alikufa kifo cha ghafla, kifo ambacho cha kutatanisha. Mapepo yamemchukua. Yamemchukua. Na kisa alikuwa ameokoka, mimi sijui alikuwa anasali wapi, lakini yamkini alikuwa afuate maelekezo ya mahali pale ambapo kuhani wa mahali pale alikuwa akiyatoa. Na yamkini mahali pale hapakuwa na nguvu za Mungu pia. Maki mapepo akasema, mbona pale tulikuwa tunaingia. Sasa yamkini mahali pale palikuwa hapana nguvu za Mungu. Sitaki kuongelea sana huko, lakini nataka nimuongelee yeye ambaye aliathiriwa. Ni kwa sababu yamkini hakusimama sawa sawa. Mimi nataka wewe usimame sawa sawa. Usikubali kuwa mtu ambaye hueleweki eleweki. Hakikisha kama uko kwa Mungu, kuwa kwa Mungu kweli kweli. Hakikisha unajiweka wakfu siku ya Jumatatu. Hakikisha siku ya Ijumaa unamwambia Bwana asante kwenye ile ibada ya shukrani. Hakikisha unafuatisha ibada mbalimbali zinazoendelea. Hakikisha haufarakani na sadaka mbalimbali zinazotolewa kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kujiweka wakfu ama kwa ajili ya neno lolote unaloliona kwamba ni uzima na ni usalama kwako. Usifarakane na sadaka. Ulimwengu wa roho hauendeshwi bila sadaka. Yaani hakuna namna utakimbia. Yaani ukiona umefarakana na sadaka na bado uko kwenye ulimwengu wa roho, basi ujue unajipa moyo upo kwenye ulimwengu wa roho, lakini haupo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa sadaka. Wewe kabla hujaokoka mkini ulikuwa unapitia kwenye giza huko kwa waganga wa kienyeji, unaona wanaendesha mambo yao, stori zote ni sadaka. Ukija huku ukiona mtumishi wako mahali unapoabudia ama mahali ulipo kanisani hakusisitizi kwenye sadaka, amekupoteza, hataki uingie rohoni. Nilikuwa sehemu moja, mchungaji akaambia, mimi bwana, masuala ya sadaka sitaki kukiongelea bwana, watu wakisikia wanakuchukia na wanachukia. Nikaambia basi wewe bora hiyo kazi uiache basi, imekushinda. Kama umeshindwa kuambia watu wako kwa habari ya sadaka na umuhimu na nguvu ya sadaka, hiyo kazi imekushinda, bora uache. Kwa sababu gani? Hakuna ulimwengu wa roho unaoendeshwa nje ya sadaka. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aelewe, tutaijua kweli na hiyo kweli ndio itakayotuweka huru. Tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa rehema na neema zako. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya wiki nzima hii, kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya kulindwa na nguvu zako. Tunapojiweka wakfu, e Bwana, zungushia wigo wa moto, tusifikike, watoto wetu wasifikike, mali zetu zisifikike, biashara zetu zisifikike, kazi zetu, ndoa zetu, uchumba wetu usifikike na nguvu za giza, kwa jina la Yesu. Tunapojiweka wakfu kwako, e Bwana, kwa nafasi nyingine tena utubariki. Tubarikiwe kwa baraka zote ulizozikusudia wiki hii. Kila baraka za dakika, baraka za masaa, baraka za siku, Mungu aliye hai, pamoja na baraka za wiki zikawe pamoja nasi kutupeleka baraka za mwezi na hatimaye baraka za mwaka. Mungu aliye hai, tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako. Tunapojiweka wakfu wakati huu, e Bwana, ile alama ikapiga kelele katika ulimwengu wa roho. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, sifa na heshima ni vyako Jehova. Tunajiweka wakfu sasa ili tupate kubarikiwa. Tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wiki hii iwe ni wiki ya ushuhuda. Baba, tusaidie hata katika maombi ya mnyororo tutakaokuwa nayo, neema yako isitupite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Kupitia maombi haya tayari umejiweka wakfu na Bwana anaangalia kwa jicho sasa la kukubariki. Sasa mtu mmoja ashike sadaka yake njema kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Na hiyo ndio sababu kwa nini kila wiki tunajiweka wakfu, kwa sababu kila wiki ni lazima tuachilie sadaka ya wiki hiyo, la sivyo tungeweza tu Ongea tu tukasema basi ndio tumejiweka wakfu moja kwa moja. No, no. Kuna baraka ambazo za wiki ambazo ni lazima sadaka yake tuiachilie kwa ajili ya wiki hiyo, na Mungu wangu atakubariki anapoenda kuiangalia sadaka yako. Basi utaiachilia sadaka yako kujiweka wakfu kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 5778760 ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.